Kinachonifurahisha kabisa Ngina ni kutokana na alivyosema yeye mwenyewe kwamba angependa sana kukua na alipofika shambani, na kitu kimoja alisema that anatazama sana Kenya's Gold. Kwako mtazamaji vile vile ukituma arafa kupitia 22422 na vile vile kupitia barua pepe, basi itakuwa ni radhi kwako, tutakuja kwako na itakuwa ni furaha sana. Kijana mdogo Anto anasukumiza gurudumu la kuhakikisha kwamba Kenya's Gold kinakwenda mbele.
Absolutely correct. So keep talking to us across all our social media platforms. Now, continuing with our conversation in studio with Jeff and Edgar. Now, moving to you, Jeff, still in the spirit of looking out for our farmers, our former KTDA chairman David, during a meeting with the Kiambu farmers, he mentioned that now all the factories in the country have increased the tea payments for all farmers. You are a tea farmer from Kericho County. We'd like to know, has this reflected in your area, and how much are farmers now getting compared to what you was getting previously?
Thank you very much for that question. One thing I can confirm is that there has been an improvement in terms of payments across the country. A very good example is Central, where we have payments even to a tune of 78 shillings, to a tune of 80 shillings. In Kericho, we are looking at a range of between 40 and 50 and 55 shillings. As compared to last year or the other years where we were talking about what, about 20 shillings, 19 shillings, even it had come down even to a tune of 9 shillings. Yes, yes. So I can confirm that is the truth.
Great.
Yeah.
Kwako Edgar, unadhani ni nafasi sasa mkulima aende mwenyewe ajiuzie badala ya kupitia KTDA?
Nafikiria kwa sababu vile amesema yeye, kuna watu wanaolipwa shilingi 50, kuna wanaolipwa 80, 70. Yafaa KTDA ikuje tuambie walianza aje kulipa watu wengine 70 na kulipa watu wengine mpaka saizi ni 30 kwa factories ambazo ziko huko Kericho. Je, hawa watu ni wakali sana ama hawa watu si wakali ama hawaoni hivi? Ni auction gani? Kwa sababu tuko na auction moja. Tuko na auction moja ambayo chai zote kutoka factory zote zinaletwa pamoja. KTDA iko na jukumu la kuuza majani chai na inachukua majani chai kutoka factory zote Kenya na zinaungana. Kwanza KTDA iko na farmers, lakini kumekuwa na wrangles sana ambao vile unaweza uza majani chai. Kuna wrangles mingi, membership, board membership, sijui nani ni kiongozi, tutoe nani, mpaka KTDA ikafungwa. Mnakumbuka walijaribu kufunga KTDA, lakini yafaa tu solve hii issue ya kwamba tukitaka kulipa bonus Kenya tulipe 78 uniform across board, tusinyanyase watu wengine na wengine.
Cross-board.
Tukileta watu ambao wako na market peke yao, tusingoje watu wakuja wafanye auction hapa. Kama mimi niko na market Uarabuni, acha na mimi niende Uarabuni. Niko na factory pale Kericho ya kuprocess tani 100. Mbona nisiende Uarabuni mimi? Mbona mimi nifungiwe nikuje KTDA? Yafaa tukue na inaitwa reforms kwa tea sector. Deregularization. Yafaa tutoe regularization mingi sana mpaka tupatie farmers uhuru wa kuuza peke yao, wanaoweza kuuza peke yao.
All right.
Yeah.
Now, before we took a break, you had touched on the fertilizer, the subsidy fertilizer, and how that is very important when it comes to increasing production in tea. However, we are having a situation where we have farmers who are complaining for the delay of disbursement of this fertilizer. What do you think can be done to make sure that there is transparency in the distribution of the subsidy fertilizers? Manake kuna wale wamepata, wengine bado wana complain haijafika. So what is the situation there and how best can we deal with it?
Yafaa uelewe kuna mifumo miwili, two directions the government has taken in disbursing fertilizers. One, there's a direct disbursement through KGGCUs, local KGGCUs. Number two, there's another disbursement through KTDA. So farmers through the tea sector are advantaged in that theirs is organized through their organization. The maize farmers on the other side and the other farmers are going through the national organization, National Cereals Board, to receive their fertilizer.
Now the delay in disbursement is only through bureaucracy, the problem of bureaucracy. Otherwise, if you had seen the e-Citizen Week, ama ilikuwa inaitwa Digitization Week, the government was keen in making sure that you have prompt fertilizer in your area, because they were saying if you register now and if you register the number of acreage, you'll receive, you just go and pick it because you have a receipt from. Okay? So tea farmers received theirs in another direction.
Sawa sawa.
You want to say something?
Jeff, swali lako hili, kuna mtu ambaye anakutazama na umesema sana kwamba wewe ni dealer, anataka sana kuingia kwa sekta hii, atafanya nini?
Yes. Yeah, dealership. It's easy. You just need to register with the relevant body, and which is in this case the Tea Board of Kenya. And you are licensed. Once you are licensed, as long as you have the cash, you are good to go.
Naam.
Yes.
Asante sana, asante sana Jeff, asante sana Edgar kwa kuja. Tunafurahi sana kwa mchango wenu siku ya leo, na nisemeje kwako mtazamaji kwa kutufuatilia, asante vile vile. Naamini kwamba siku yako itakwenda sawa kesho tutakapokutana hapa Mvua Nairobi na Nyonyota. Naondoka kwa sasa. Jina langu ni Emmanuel Terer, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto.
All right, now we have come to the end of the show. A very big thank you to the brothers, Jeff and Edgar. That was such an insightful conversation on all matters tea. And of course, the team that is working tirelessly to make this production a success. A very big thank you to you and our audience for choosing us every single day of the week. We say a big thanks. And my parting shot of the day is a very short fact on how tea bags came to be. So now in 1908, there was a tea importer in New York who used to send out tea samples to the buyers and used to put them in silk pouches. And when the buyers got them, they thought you need to dip it in boiling water without removing the tea sample that is in the pouch. And then finally, they asked for smaller packets because the silk ones were very fancy. So it happened by an accident, and that's why we do have tea bags right now. If you didn't know, now you know. Thank you so very much for watching. See you tomorrow, where our conversation is going to be on climate smart agriculture and sustainability. My name is Violetta Ngina. Thank you for watching. Goodbye.